Katika maisha ambayo tuliokuwa nayo, ndugu zanguni, ulimwengu tuliokuwa nao, ulimwengu wa manyanyaso. Kuna watu wanatekeleza haki zao kweli kweli za upendo kwa wake zao, au wanawake kutekeleza haki za upendo kwa waume zao, lakini mmoja kati ya wawili hawa hampendi mwenzake. Na ndio maana tunakuta katika mambo ambayo yanayopatikana katika mapenzi, antuhibba wa antuhibbu, kupenda au kupendwa. Na katika maisha usikubali kuwa naye au ukaolewa naye yule ambaye usiyompenda, mchukue yule ambaye aliyokuwa chaguo lako. Wasemaji wanasema alhubbu la yujarrabu, mapenzi hayajaribiwi. Usimpende mtu kwa kushawishika, na wala usimpende mtu kwa kutamani wadhifa ambao aliyokuwa nao, nafasi ambayo aliyokuwa nayo. Utakuja kupata maumivu kwa sababu wewe ulikuwa hujampenda, isipokuwa umeingia kwa kile ambacho alichokuwa nacho yeye. Lakini kuna watu wanasema mapenzi hayana mwenyewe, lakini kwa mimi nakataa huu msemo, mapenzi yanayo wenyewe. Alhubbu laha sahibu, mapenzi yanayo mwenyewe. Mwenyewe ni nani? Ni yule ambaye aliyokuwa analalamika kumlilia mume wake, yule ambaye anayolalamika kumlilia mke wake, pindi endapo atakapokuwa mmoja ameachwa kati ya wawili hawa. Huyu ndio mwenyewe mwenye kustahiki mapenzi. Sivyo hivyo tu, hakuna kukata tamaa katika mapenzi au kukwepa ukasema kwa ndoa ambayo uliokuwa umeolewa ukapata matatizo tofauti tofauti, ukapata mitihani, ukasema mimi sipendi tena. Hapana, alhubbu kalmai illam tashrab sataghsil, kama ukiwa haujayanywa basi utaoga, wa illam taghsil satatawadda, na kama ukiwa hujaoga basi utatawadha. Na ndiyo maana leo tunakuta miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu kuwepo wanawake na wanamume katika huu ulimwengu, ili kwa lengo tu wapate kuishi, na akaweka mapenzi kati yao na kuoneana hurma. Lakini kuna sifa ambayo Mwenyezi Mungu ameipandikiza kwa watu, akasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, watu wamepambiwa matamanio kuwapenda nani? Miongoni mwa wanawake, sio wanawake wote, yani miongoni mwa wanawake wale ambao waliokuwa wamewavutia kwa kigezo ambacho yule mwanamume anachokitaka. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima mmoja atambue kwa nafasi ambayo aliyokuwa nayo ya upendo. Maana kuna watu wanapotosha sana siku hizi, wanasema ukipendwa linga. Hapana, usilinge, onyesha mapenzi ili mapenzi yenu yapate kunawiri.